Arusha, Dar es Salaam ni parefu sana. Kwanza nini ambacho kimekupa wito hadi kufika hapa Dar es Salaam?
Sio Arusha tu, Simba Burudani shafika Botswana. Nadhani uliona kuna mechi ya Jwaneng tumefika Botswana. Kwa hiyo popote ambapo na Simba Burudani ipo mahali popote, na sisi kila movement ambayo ya Simba sisi lazima tuwepo. Yaani hicho kinatuita. Tukisikia harufu mahali kuna Simba, kuna nyekundu na nyeupe, Simba Burudani lazima tuwepo pale tutie timu. That's why unaona mahali popote ambapo kuna harufu ya Simba tupo pale.
Bwana, Julai 2 kutakuwa na mchezo wa kwa maana finali Azam Sports Federation Cup, Wagosi wa Kaya dhidi ya Wananchi. Nafikiri ulikuwa unatamani sana Simba mngeweza kucheza hiyo finali nyumbani kabisa. Kuna sehemu gani mliteleza hadi kukosa makombe yote mawili ya msingi?
Kwanza swala la tarehe 2 ile Julai ambayo ilikuwa ije tucheze pale na finali, na sisi kama wana Simba tulikuwa tuna dream na ile hii siku ya finali ilikuwa ni muhimu sana kwa sisi kama wana Simba Burudani, kwa sababu tarehe 1 tulikuwa tuna mpango wa kuzindua ofisi yetu kubwa sana pale Arusha ya Simba Burudani. Kwa hiyo imetuumiza, yani moja imetuumiza, lakini cha kwanza niwaambie tu kama katika kwenye mechi au kwenye mambo ya mpira kuna mambo mawili, au katika mafanikio kuna kufaulu alafu kuna kufanikiwa. Simba imefanikiwa, haijafaulu, yani imeshafanikiwa, level ya kufaulu imeshapita. Unajua kufaulu ni mtu ambaye amemaliza darasa la 7 akafaulu, alafu akaenda form 4 akafeli, akaenda akatafuta QT akafeli, lakini Simba imeshavuka huko. Ni mtu ambaye ameshatoka, ameanza darasa la kwanza, amefika mpaka chuo kikuu, amepata kazi. Kwa hiyo yale ni malengo na makombe yote ambayo tunayazungumzia ambayo Simba ametarajia kuyapata. Tumeshachukua, Majimaji wameshachukua ile kombe, watu wengine hata Coast wameshachukua na nini. Wowote ambaye anaweza, hata ambaye anashuka daraja anaweza akachukua kombe lile. Kwa hiyo sisi expectations zilizokuwa ni tunalia ubingwa wa Afrika, tunalia Federation ya Afrika. Ndio mambo ambayo tunayawaza, lakini kwa kweli kwa mechi kama ile imetuuma, tulikuwa tunatamani sana tuwepo pale Arusha kwa sababu sisi tulikuwa tumeshaandaa maandalizi, vyumba vyote tulikuwa tunatamani tulipie baada tu ya game ya Mwanza, lakini nzi akaingia kwenye maziwa. Kwa hiyo hilo ni malengo ambayo yakamilika, lakini sisi tumeshafanikiwa sana kwenye mambo kama hayo ambayo yangetokea Arusha kesho kutwa.
Kuna muda unatamani baadhi ya wachezaji wa Yanga wa saa hizi wangekuwa kwenye kikosi chenu cha Simba?
Kwanza sisi hatutamani. Sisi hatutamani kwa sababu sisi tunataka. Unajua Simba haitamani mambo, Simba inataka, Simba haitamanigi kitu. Unajua mtu ambaye anatamani ya kwamba anatamani kitu afu ana hela. Yaani unataka kula kitu fulani afu una hela. Lakini Simba haijawahi kutamani kitu, inataka. Ikitaka kitu fulani inakipata. Kwa kwenye kuzungumzia wachezaji hao, Simba msimu ukiwa katikati, Simba inajua imsajili nani, ifanye nini. Labda ikitokea tofauti tu, lakini tunapotamani kuzungumzia kusema kwamba wachezaji walioko Simba, walioko timu pinzani ulioniambia tunatamani waje kwetu, inakuwa ngumu na sijazoea kuitaja, yani sijazoea.
Utaki hata kuitaja mwenyekiti.
Unajua kuna vitu ama wewe unazoea kuvitaja mara nyingi nyingi.
Mabingwa mara 28 hao.
Mimi sijajua, lakini labda unaniambia, unanikumbusha, maana mimi sina kumbukumbu hizo sana. Wewe ndo unasema, lakini kwa mimi nachokiona na kama wana Simba ambao tuko hapa, kwanza tuna focus mambo mengi sana. Sisi kama nilivyokuambia tumefanikiwa na wachezaji ambao walikuwa wananiambia wa timu nyingine ambao walioitaja, Simba ina package kubwa. Maana yani mpaka Yanga leo hii wanafikia hatua ya kuchukua ubingwa. Wachezaji ambao wamewasajili kwa miaka mitatu ukiwakusanya hivi ni shule unafungua ya msingi. Yaani kama unasajili wachezaji 300, 200, wachezaji 150 kwa ajili ya kupata ubingwa baada ya miaka mitano ni umeprove failure sana. Kwa hiyo sisi hatutamani mchezaji wowote yoyote kutokea timu pinzani. Sisi tunataka tusikie matakwa ya wachezaji, ya benchi la ufundi, kamati ya usajili inasema nini. Ikituambia kuna mchezaji popote ambaye yuko mahali popote tutamchukua, lakini sitegemea wala sitarajii kwamba wana mawazo ya kule. Mimi naijua klabu yetu kabisa. Hatuwezi kutumia vitu used, maana kule ni kama kitu ambacho kimekuwa used afu ukitumie. Nadhani hicho hakuna. Hicho hakuna.
Cha mwisho, kocha mkuu Pablo wakati anaingia Tanzania aliandikwa sana na kusifiwa sana kutokana na utendaji wake. So far hayupo pia, lakini pia na yule kocha viungo. Kama mashabiki utendaji wake kwa hizi mechi ambazo amekwepo na kutoweka kwa maana kutolewa kwenye klabu ya Simba kumewadhoofisha au ilikuwa ni sawa kabisa maamuzi ambayo alifanywa na viongozi wenu?
Kwanza mimi mashabiki wa klabu ya Simba ni watu very smart sana. Yaani wakikupokea mahali hawakupokei kama wewe ulivyokuja, wanakupokea kwa kazi ambayo unaifanya.
Kwa hiyo hata akija kocha yoyote pale Simba atapewa mapenzi yale yale kwa kocha mwingine, kwa sababu sisi tunachotaka ni kazi ambayo anatufanyia. Wamekuja wakina Aden, wamekuja wakina Pablo, wamekuja wakina Gomez, wamekuja wakina Steven, wengi wamekuja pale, lakini wewe ni shahidi, wanapofika mashabiki wa klabu ya Simba wanawapa ushirikiano wa asilimia zote kuhakikisha kwamba wanatamani wafanye ile kazi yao, ile eneo lao ambalo wanatakiwa kufanya majukumu yao. Kwa hiyo mapenzi ambayo tulikuwa tunaonyesha kwa kocha wa kiungo, nadhani unamsikia sana wana Simba wanamtaja, ni kwa sababu tulimuona naye ana mapenzi ndani ya klabu ya Simba. Amefanya mambo mengi na matatizo ambayo yalikuwa kwa wachezaji hatukuyaona, ambao tumeyaona msimu huu yametokea baada ya yeye kuondoka, na watu wametamani sana, na tumesikia watu wana desire ya kwamba ule mtu arudi. Na kocha yote atakayekuja, hata akija leo kocha, hata leo akirudi tunampokea kama kocha, kama management imeona kwamba ana kitu cha kudeliver kwa Simba, hicho kitu ambacho sisi tunampokea kama mashabiki. Sisi mashabiki wa Simba hatuendagi tu kwa sababu tuna emotion. Unajua mashabiki wengi wanakuwa na emotions za kufanya, lakini pale inapotokea klabu imeamua, timu imeamua wafanye hivi, asajiliwe huyu, huyu afanye majukumu haya, wao wanakuwa wameshapima, na sisi tunaonga movement, hatujidai sana sisi. Na ndio maana nakwambia katika ibara ya Simba inasema, ibara ya 6 ya klabu ya Simba inazungumza kwamba kipengele B kwamba uwe na tabia njema. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunajifunza kuwa na tabia njema, kuheshimu, sio anasema nini, mwenyekiti wa klabu anasema nini, bodi ya wakurugenzi inasema nini, mwekezaji anasema nini, sisi tunafuata, sisi tunashauri, ndio kazi yetu wa mashabiki. Lakini sisi kwamba tunataka kuendesha klabu kama jinsi tunavyotaka, maana kila mshabiki akisema atoe emotions zake anataka nini, hiyo itakuwa klabu, itakuwa ni klabu cha pombe hicho, itakuwa sio klabu ya mpira. So far tunaamini kwamba yoyote ambaye atakuja Simba wanafanya, kwa sababu nilivyokuambia sifa ambazo tulikuwa tunawapa viongozi wetu wanazitamani wazipate mwaka ujao, wanazitamani wazipate kila siku, lakini expectations zinavyokuwa tofauti nao wanaumia kama sisi tulivyoumia. Lakini ndio maana unaona tunavyoendelea, hata tukio la leo natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusupport movement, na nikuambie tu kwa ambacho unajua kwamba hata ushindi wa mwaka huu umekuwa mchongo. Yanga wanataka wajitoe kwenye shindano la nani zaidi, kwa sababu huko hakuna penalty, kule hakuna offside kwamba mtu ame offside, wala hakuna VAR, kule ni hela, na hapa umeona hela zinaendelea kutiririka. Mimi nakwambia inaweza kafika jioni ukashangaa milioni 30 imeingia. Kwa hiyo wana Simba waendelee kuchangia, waendelee, maana wale hawajui, wale walikuwa wanasema kwamba pesa wanatamani kwamba wazipeleke, hawajui mahali wanapozipeleka, kwa sababu hawana hela za mishahara za kuwalipa mishahara watu, hawana hela za kuwalipa makocha. Kwa hiyo sisi hizo hela zipo, hizo hela za kuwalipa makocha, za kulipa sui majengo, za kulipa nini, gharama zingine, sisi ile ni excess ya kufanya mambo kama ya mpira. Kwa hiyo tunaamini kwamba yoyote ambaye atakuja ndani ya klabu ya Simba, kama tulivyomuona msemaji, wengi walipoondoka walifikiria ni nani, lakini amekuja msemaji, mapenzi ameyapata kama alikuwa tunajua kwamba ni Simba miaka mingi, lakini hicho ndio kitu ambacho kinafanyika ndani ya klabu ya Simba.
Swala la mwisho kabisa, mchezaji wako bora kwa klabu yako ya Simba pendwa kabisa ni nani kwa sasa kwa msimu huu?
Mimi sio mchezaji wangu, naamini huyo atakuwa ni mchezaji wa wanasimba, kwa sababu mchezaji wa wanasimba ni yule ambaye Simba wanampenda na anajitoa kwa moyo wake. Yaani nje ya kazi, unajua kazi ukiifanya hii ya uandishi yakiongezeka na mahaba na kazi unayoipenda, hicho kitu kinaonekana ni bora. Tunamuona Inonga, si kazi tu ya mpira anafanya, lakini hapo ndani yake anafanya na mapenzi. Yaani usimba umemwingia, utazani amezaliwa Kariakoo. Lakini hicho ndo wanajua wewe ni mchezaji wa wanasimba, sio mchezaji wangu, wewe ni wa wanasimba wote. Wote tulioko, ukimuuliza mwanasimba wote atakutajia Inonga. Na ni ajabu sana kwa klabu yoyote ambayo kama MVP anatoka beki, ujue kwamba hiyo timu huyo mtu alikuwa ana perform kwa kiwango gani. Ukiwazungumza wachezaji tumekuwa tukizoea kuwataja ma forward, kuwataja nini, lakini this time around amekuja beki. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni mchezaji ambao hata huko upande mwingine wanamjua, wanajua habari yake, wanajua shughuli yake, na huyo ndo mchezaji ambao nadhani is very classical, very fantastic, mchezaji muhimu sana ndani ya klabu ya Simba, na tunaamini wanakuja wengine zaidi yake.